Ni uamuzi gani umewahi kufanya kwenye muziki wako ukajutia?
Uamuzi gani
Umewahi kuufanya kwenye maisha yako ya muziki na ukajutia?
afu nikajutia? Hamna.
Kwamba zote mwanangu ni te te tuondoke.
Hamna, mimi sinaga mambo ya kujuta.
Te te tuondoke.
Ukiona kama kitu nilikifanya basi nilikiplan. Kwa hiyo hata kama kili work out au hakiku work out, sijawahi kujilaumu. Yeah, so sikumbuki.
Ya bwana. Sasa wana hip hop bwana wamenituma nikwambie, mbona yule RAYVANNY wa michano na nini kasaliti chama katuacha kabisa, hadi lebo yako nenye uchukue hata rapa hata mmoja kumsaini.
Yeah.
Kweli.
Wewe umekuwa ni mbongo flavor, wananungunika. Neno moja kwa wana hip hop.
Kweli. Mimi napenda sana hip hop na nasikiliza sana miziki yote na ni fan wa mashabiki wengi sana. Kama Nikki Mbishi namkubali sana, Alban au Subana, my brother Max au Subana.
Max Cortez.
Yeah. P Mawenge na wengi sana na ambao na wakubali.
Wenge.
Kwa hiyo ni biashara tu. Ni biashara tu.
Anyway, mimi nachojua ni kwamba
Lakini speaking about kusaini msanii wa kurap, washakuwepo wasanii wa kurap next level, lakini sasa unajua wanakuwa ni watu wa feeling sana. Akiona kama vitu havielewi mzee, naona kama sielewi, so unaelewa.
Feelings ni nyingi.
Yeah.
Yaani kuna ile situation Vanny Boy kwa stage ambayo umefikia kama wewe kuwa na umaarufu, kuhandle pia mambo binafsi, kuna wengine huwa inawashinda sana hiyo pressure.
Kweli.
Unatumia njia gani kuweza ku maintain na kuhakikisha kwamba unabaki kwenye mstari?
Mimi kama nilivyosema ni mtu ambaye huwaga na control sana pressure ya vitu tofauti tofauti. Yani kwamba situation popote inapokuwa ngumu, mimi sitaki kuichukulia kama ni ngumu. Nataka kuichukulia kama hii ni rahisi na itaisha tu. Kwa hiyo ni kuchukulia mambo unavyochukulia. Unajua unapokuwa maarufu na unapokutana na changamoto tofauti tofauti, ukubwa wa tatizo ni vile ambavyo unalichukulia wewe.
Okay.
Kwa hiyo ukichukulia kama tu ni it's a part of life, ni sehemu ya maisha, hiyo inaweza kukupa nguvu. Yaani ukishachukulia kitu kama hii hatari hapa, na hii siwezi, hii nzito kwangu, hii noma, inakufanya uwe na pain sana. Lakini ukichukulia kama ni mipango ya Mwenyezi Mungu, unaishi na matatizo vizuri na unaweza ukayasolve vizuri. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye niko hivyo, yani sitakagi sana kupanic. Sipendi mambo ya kupanic yani. Hata issue inaweza, of course ni binadamu, issue inaweza ikakutokea fulani ikakupanikisha, lakini kuna notifications zipo kwenye akili yangu na niambia kabisa, oh, yo Chui, calm down.
Kipindi anyway, kuna time mkarudi wewe Harmonize na Marioo, watu walipenda ule muunganiko.
Yes.
Baada ya kuona kazi imefanyika na ikaisha, kuna namna ambavyo watu walikuwa wanazungumzia mapokeo na namna ambavyo kazi ilipotokea, jinsi ambavyo imepokewa, kuna kitu ambacho kimekupa namna ambavyo ushirikiano wa wasanii wengine, kwa sababu wengi wamekuwa wakitamani kuona ushirikiano Vanny Boy akiwa anashirikiana na watu wengi wengi, watu walikuwa wanatamani kuona Alikiba akiwa karibu na Diamond, yani walikuwa wanatamani hiyo, yani mpo unaendelea kwamba muunganiko wa RAYVANNY na Harmonize na Marioo watu walikuwa wanautamani muda mrefu
Yes.
Sana.
na baadaye Vanny Boy akaufanikisha ukawezekana, si unanielewa?
Ndio.
Ni hivyo hivyo ambavyo watu pia wanatamani kuona kwa Diamond na Alikiba na vitu vingine kama hivyo. Unafikiri ni wakati sahihi sasa wa Tanzania kuweza kuungana, kwa sababu tunashindana na Afrobeat, tunashindana na watu duniani, tunashindana na aina nyingi za muziki.
Kweli.
Kuna umuhimu wa sisi kuweza kuungana, kuachana na mambo yote ambayo yako sasa hivi ambayo yanazungumzwa, ili kuona tunafika wapi kule, kwa sababu wewe umeshafika, unajua Latini kule watu wanataka nini, unajua huko Marekani watu wanataka nini. Kuna huo umuhimu, na nini comment yako kwenye hilo?
Ni vizuri wasanii kushirikiana kwa sababu pia kila mtu anakuwa na fan base yake. Kwa mnapokutanisha fan base, kitu kinakuwa kina nguvu zaidi. Na umoja ni kitu kizuri, lakini swala la kwenda kimataifa, ushindani wa Kinigeria na nini, nadhani hili ni swala la msanii mmoja mmoja kufikiria kwamba ni kwa namna gani naweza nikatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kila mtu ana plani yake. Kuna mtu mwingine anaweza kaona kama anachokifanya ni sawa, yani mashabiki wake walionao na kazi zake, watu wake anavyopenda, watu wake ambao wanamkubali, Yeye anafanya vile kuwafurahisha wale watu wake ambao ni royal fans ambao yuko nao. Kwa hiyo ukimletea habari za kwamba eti oh twende kitaifa, kwanza atakwambia aloenda nani bana? Kuna mtu akaenda kimataifa bana, mambo ni yale yale. Sasa unakuta kila mtu anakuwa na akili yake, ila hili swala ni la kila mtu binafsi kwamba unatakiwa mwenyewe uione ndoto yako, kwa sababu swala la kwenda kimataifa sio swala la kuamka tu eti kesho nitakuwa international. Hawezi.
Ni mchakato.
Ni swala la mchakato la kuhangaikia kwenda kimataifa kuliko kuwaza kusema tufanye kazi sisi wenyewe kwa wenyewe. Hebu tuwaze kwamba tutafute wasanii wengine wakubwa nje, tufanye nao kazi ili kidogo sanaa yetu na sisi tuende kuitangaza nje. Alafu sasa tukishapata nafasi huko tutashirikiana wengine wote kwa pamoja. Lakini kikubwa ni malengo na kwenda mbele. Kwa hiyo wasanii wenyewe kabla hawajaanza kufanya kazi hapa kwa hapa hapa tu ndani, of course umoja kitu kizuri, lakini kama tunataka kwenda kimataifa lazima tutafute masoko yaliyoko nje ili tuweze kusogea.
Na tunavyoondoka tuondoke pamoja. Kwa sababu kama tunaficha white, Rayvanny hawezi kukuambia India kule watu yale apata aliyojuana naye vipi.
No, it's not about connection. It's not about kumjua mtu. Ni vile ambavyo kitu mnaweza kuweza kudeliver. Unajua mtu ambaye ana akili fupi anaweza akawaza sasa hiyo Tetema leo hivi, unanielewa sijui? Mtu mwenye akili fupi atakwambia yani wewe nawe ngoma unaga, yani ndio unaacha kutoa ngoma mpya unatoa Tetema leo. Bro, nitakwambia kitu kimoja. Fuatilia ngoma zote ambazo zimehit duniani. Nyingi sana ni sample za muziki ambayo ilitoka zamani. Sasa mimi Rayvanny kama nina madini niko nayo mwenyewe, ndashinda kuyachapa madini yangu mwenyewe?
Yeah, tutoe.
Nashindwaje? Alafu kitu kingine sio tu kama umekitaka wewe, ni taste. Hii dunia kubwa sana mzee wangu. Unaweza ukatoa ngoma yako ukaamini kwamba mimi ngoma yangu imeenda sehemu mbali, kumbe yuko yako zako Lindi hapo, imezunguka hapa, imeishia hapo. Unanielewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo ukiona kama tumefanya Indian version, is something new to them. Unanielewa sijui? Kuna wale ambao wanajua original version, lakini kwa nilivyoangalia hizo challenges. Unajua ukitoa ngoma alafu inaanza kupata watu wana react.
Yes.
Wanachukua video wanafanya challenges, especially nyimbo ambazo zina dance. Ukiangalia kama labda Enjoy ya JUX. Wimbo mkubwa sio? Ukiangalia zile video zake za watu ambao relate, nilikuwa naangalia kwa kama ina watu 96,000 hivi kama karibia laki. Kaangalia Komasava kama ina laki pia. Watu ambao wamereact, na ukiangalia wimbo kama Komasava, wimbo mkubwa ambao umeona umeitikiwa na watu wengi.
Impact kubwa.
Na ukiangalia kuna nyimbo zingine nimeangalia zina reaction, lakini angalia Tetema hii ambayo imetoka India version. Mpaka sasa hivi naongea na wewe iko na reels au video 700,000. Kwa sababu ukiangalia wimbo kama Enjoy mkubwa, Komasava mkubwa, ziko na laki. Lakini hii Mama Tetema au Mama Tetema ina 700,000 muda unaongea na wewe. Yaani video za watu 700,000 walio dance.
All over.
Unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Na iko na more, iko kama ina siku maybe 14 days, like ina 2 weeks. Unanielewa sijui? Mtu atakwambia Wahindi hao. Sawa ni Wahindi. Sasa ulitaka wawe Waarabu? Ni Wahindi. Lakini ni business mindset kwamba unawapa watu kitu ambacho kinatakikana na unapiga plani kwamba hii kitu ina testa, nikiwapa Wahindi ni noma. Tukifanya version ya India ni noma. Na umeona kama ilivyokuwa noma. Kwa hiyo sio swala la connection tu. Unaweza kumchukua hapa msanii ukamwambia bana, Cardi B huyo hapa.
Tuondoke.
Tuondoke. Kila ambacho anaplayiwa hawezi kurekodi. Kila akisikiza muziki unaomplay anajua anashindwa aingilie wapi. Au tuache Cardi B. Wewe unaplayiwa mawe ya Cardi B, ingia humu.
Twende.
Kila akikuplayia hujui unaingilia wapi. Kwa sasa utarudi kwamba it's about sound, it's about to know na kujua kile kitu ambacho unataka ukifanya. Swala sio connection. Ukishasema mimi nataka kufanya muziki international, kwa sababu mtu kaimba "Tell me what you want, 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 want", mtu akaona sasa ndo nini? Kumbe ni international strategies, international mindset ambapo ungetaka uimbe vitu vyako vile vile ambavyo umezoea miaka yote.
mindset,
Baby nishike hapa, nishike challenge 8500 TikTok. Una posti zako umelizika, lakini kumbe sound haitaki hivyo. Leo hii unakutana, let's say kwa mfano hata mimi hapa sasa hivi naji challenge tu mimi mwenyewe. Kama Michael Jackson angekuwa hai leo, naingia naye studio, nishajua ningeimba naye nini.
Oh yeah.
Unanielewa sijui? Mimi ukinipa hapa Ghana, ukanipa hapa nifanye kazi na Travis Scott. Unaelewa sijui ukanipa sasa hapa kazi fanya na Justin Bieber. Najua kitu gani niimbe kwa sababu mimi nafuatilia hivyo vitu. Na kesha na yani upo kwenye hicho kitu nakiangaikia. Ukiniambia sasa hivi fanya kazi na Anitta kutoka Brazil, najua niimbe naye nini kwa sababu nafuatilia kitu. Ukiniambia niimbe na Nakamura, najua niimbe naye nini. Umeelewa sijui?
Yeah.
Ukiniambia sasa hivi niimbe na Bad Bunny, najua niimbe naye nini kwa sababu nafuatilia. Sasa international mtu anajua tu unatuacha nyuma, aya njoo.
Tuondoke.
Imba naye huyu. Ujui uimbe kitu gani, hata mkiimba mwezi mkadeliver.
Yeah.
So it's about to know the sound na kujua vision yako ambayo uko nayo.
Yeah.
Kweli ni swala la mtu mmoja mmoja. Wewe mwenyewe msanii unasema kabisa kwamba natamani kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwako hata kujua unaenda wapi. Sio tu eti ni vibe, haiwezi kuwa vibe.
Hivi kuna mtu ashai hata kukufuata kukucheki bana Vanny Boy tunafanyaje hata kwenye tour hizi shows, labda na mimi niambatane, nitajilipia au nitagharamia hiki na hiki niwe sehemu?
Hapana. Hajawahi tokea huyo mtu. So nimekwambia ni mawazo tu ya mtu. Lakini pia mtu mwingine anaweza kuwa na wasiwasi, anaona hivi mtu sasa hivi niombe na mimi niende Angola, kifika hapo Angola naimba nini? Mtu anaweza kawaza hivyo pia sometimes kwamba nikifika naimba kitu gani?
Kama hiyo South Sudan by the way.
Ndio hicho tunachoongea sasa, kwa sababu ni vision ya mtu. Sio useme eti labda nimchukue mtu tena ufike naye afu yani lazima uende naye mtu ambaye kabisa unajua kabisa kwamba ukifika na yeye mwenyewe anajua ni nini ambacho anatakiwa aende kukifanya, au yeye mwenyewe anahangaikia sana yake iende vipi. Haya mambo ya international au
Kwa sababu unajua nimeongea hivyo, kuna kipindi watu walikuwa na raise sana hizo mada kwamba Wizkid anapiga show tu arena, unaona kwenye backstage kuna wa Nigeria wengi sana wanapandishwa, wanapewa mashavu, Same as well as wanaua.
Lakini wakipanda unasikia chips pale.
Same as well kwa Burna Boy na wengine. Lakini sisi tumeona tu anaenda Vanny Boy, anaenda Diamond, anaenda Harmonize kama ndio yeye, Alikiba anaenda peke yake, mnaenda wenyewe kama wenyewe, hambebi hao madogo zenu, watu ambao baadaye wakitoa ngoma kali tunakuja tunawacheki, tunapiga remix, tunamaliza. Umeelewa? Na hatuwapeleki, yani hatuondoki nao, tunawaacha huku huku.
No, tunarudi kwenye plan ile ile.
Ili sisi ndo tunaondoka.
Watu wanafanya, mbona? Nimeona Diamond show yake London kaenda na JUX. Watu wanafanya.
JUX sasa, JUX.
Hujaelewa point yangu. Point yangu si ni swala kubebana. Ni mtu akitaka. Usikute JUX aliongea na Diamond bana tuue. Wakaenda wakaua. Mimi hata nilipost show naenda South Sudan. Nilipost show naenda Congo, naenda Burundi. Alinicheki, yes, nimekumbuka. Alinicheki Dayo wakati naenda kufanya show Burundi. Na mimi nikaongea na wale watu wa Burundi kwamba bana Mazingira Dayo haya.
Kuna Dayo.
Alafu baadaye nikaja nikamuona ameenda pia kwenye show Burundi. Umeelewa? Sijui baada tumefanya ule huu mwaka. Kwa hiyo ni msanii anapotaka. Kama nilipost show naenda South Sudan, mtu akinicheki wa Chui tunafanyaje mwanangu? Inawezekana. Sasa kama mimi siwezi nikakupigia simu eti nimcheki nani hapa?
Sogi.
Oya, Sogi. Nasafiri mwanangu, naingia London twende. Sasa hata kantupa. Atakuwa chunya mwanangu si. So hivyo vitu ni mtu muhusika mwenyewe. Ukishakuwa una hiyo passion na una huo uhitaji wa kufanya kitu mwenyewe na uone kama mimi nataka kwenda njia hii, utakihangaikia mwenyewe. Hivi vitu sio kitu cha kusema eti unatakiwa umforce mtu, ni mtu mwenyewe. Na I'm telling you, haya mambo sio international, sio kwenda kimataifa. Ni vitu ambavyo ukitaka kusoma comment za watu, wasikilize watu, watakudisappoint.
Yeah.
Watakudisappoint kwa sababu ni vitu vigumu ambavyo vinataka kujituma sana, ambavyo vinataka kuriski sana. Vinataka kuriski sana. Kwa hiyo ukitaka utegemee comment za watu ndio zikupe nguvu uende, utakuwa disappointed. International mtakuwa nyie, sio nini utakuwa wewe. So unatakiwa mwenyewe uwe ndani ya moyo kwamba this is the way that I want to go.
Unaoa lini mzee wangu?
Mambo ya mahusiano ya mapenzi, I don't think kama niko comfortable sana kuyazungumzia. Lakini mambo ya kuoa ni jambo la heri. Ikifika time naona kama nahitaji kuoa nitaoa. Yeah.
Bwana.
Yo.
Huku kwenye YouTube bana. Hii comment imebidi nicheke kwanza kabla kuisoma.
Anasemaje?
Huyo anaitwa Salumu Mohamed. Anasema naomba muulize Rayvanny. Yaani utasema ni swali. Sana sana nimuulize. Lakini anasema mashabiki wake tunataka mitaji mtaani.
Yeah?
Yaani naomba muulize Rayvanny. Mashabiki wake tunataka mitaji mtaani.
Yes, okay, naweza nikamjibu. Kuna kitu na nitakuja nacho ambacho ni cha Chui Nation. Ni wale watu ambao wanamshabikia Rayvanny.
Wale mashabiki wa Rayvanny ambao Kindakindaki.
Kindakindaki.
I have something for them. Kwa kuna watu ambao labda wana mtu ana ofisi yake labda ana changamoto fulani, umeona? Ehe, kuna mtu labda alikuwa anahitaji mtaji kama alivyoongea huyo jamaa. Kuna mtu labda yuko shule, sijui ada. Umeelewa sijui? So tutakuwa tunafanya hivyo vitu vya giveaway. So soon nitatangaza. Kama kuna kipindi nilifanyaga kwa wale mashabiki wa Rayvanny ambao wanaweka picha kwenye bajaji. Sasa nikutana na wewe tu unakula full tank.
Yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo hii ina generalize vitu vyote. Mtu yote ambaye anajua ni shabiki wa Chui hawezi kukaa kinyonge. Hiyo ndio kitu ambayo inakuja. Kwa hiyo jamaa alichoongea hicho hayuko mbali na ukweli. Tatafuta namna ya kuwafikia wengi ambao ni mashabiki wa Rayvanny, ni fans wa Rayvanny.
Die hard.
Yes, hawezi kujutia kwamba tunamshabikia huyu mwamba, hawezi kujutia. Kama mtu anataka si ana hitaji sijui boda boda, sijui mtu bajaji, sijui vitu gani. So tutakuja na vitu vingi ambavyo ni kwa ajili ya mashabiki wa Chui. So ukishakuwa Chui Nation, ukishakuwa ni Chui family, then hawezi kukaa kinyonge. So hicho ndio kitu ambacho tutakuja nacho.